Tutafuna siri, oh, siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi. Siri, siri, siri ya nyumba, siri zinatumiza, siri zinatugawa.
Kwa mwanangu kaamua ni ufiche yani kwamba
Sasa nifiche nini ndugu yangu? Mbona kama unashtuka kuongea? Niambie tu. Ila nahisi sina kikubwa ambacho nimekificha mimi. Kama unavyojua mimi kwako ni muwazi kaka. Sasa nianze kuficha nini? Anyway, yote mimi najua yashaisha ndugu yangu. Mimi naamini yote yashaisha. Ni wewe tu unajihofia. Sema ndio hivyo ndugu yangu. Tumuombe tu Mungu, haya ni maisha tu. Haya ni ya duniani tu haya. Kweli bwana, ndio hivyo.
Yaani venye mitaa inasema hivi kwamba
Shakira, niambie kwa nini ulifanya hivyo? Ni kweli una mimba ya Mwai? Eh? Naongea na wewe, una mimba ya Mwai? Wewe, mimi dada yake Mwai. Mwai azalishi. Naomba uniambie ukweli.
Mwai? Mwai ndo kaua?
Mimi dada yake Mwai, niambie ukweli. Mwai azalishi. Niambie ukweli.
Ndio. Em dada, subiri kwanza, sifanyi chochote kwa huyo binti. Yaani achana kabisa. Umeona kwa tulipotoka? Mwai kaua. Nini? Achana kwanza na huyo binti. Nini kuhusu nini bwana? Mimi nimetoka huko nakimbia.
Yaani Mwai kafanya nini?
Ameua huko.
Sasa Shakira, unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi kabisa ise.
Hivi moyo una akili timamu? Hivi unaenda kumtoa mtu wewe kwa ajili ya mapenzi? Una akili timamu wewe? Eh? Hebu sitaki uongee bwana. Unaongea nini sasa?
Nimeua? Wewe unaongea nini yani? Nawezaje kumuua mtu yani? Hivi Shakira unajielewa unachokiongea mama? Yaani nimemuua nani? Ongea, nimemuua nani sasa?
Kwa hivi Mwai, mimi sina, hebu nimeruka nyumba ngapi huko nikaja kukufuata wewe? Mimi sina akili unavyoona mimi sina akili. Eh? Nimetoka huko. Eh? Nimekufuata wewe, yani mpaka uthibitishe upo kama wewe umeua. Mwai, sijategemea hilo. Mbona una roho hiyo wewe? Umeitoa wapi? Yaani sijategemea kabisa. Yaani umeniangusha kwa ajili ya mapenzi kweli. Na sheria itafuata mkondo wake. Yaani vyovyote itakavyokuwa. Yaani vyovyote unavyoona wewe utajua mwenyewe. Yaani wewe huo umeua, hujaua. Yaani ndio ushaua na sheria itafuata mkondo wake. Kila kitu kithibitisho kipo. Kwani umeua?
Shakira, jaribu kufikiria unachokiongea. Mimi nawezaje kumuua mtu eh? Yaani mimi nimuue mtu kwa mikono yangu. Sikiliza. Ni mengi ambayo umenifanyia. Mimi nimechukulia kama kibinadamu nimeacha. Sasa niambiaje mambo ya kuua mimi? Nani niliyemuua eh? Nani niliyemuua mimi? Mbona si wewe unachokiongelea? Unajua unanikataa, unipendi. Sasa mbona unanipa malawama ajabu mimi nimeua? Mimi nawezaje kuua kweli? Yaani niue mimi kweli? Kwa mikono yangu vipi niue?
Yaani bwana kuna mtu sana mwenye akili, lakini kumbe una akili boga, mshenzi wewe, mshenzi wa tabia. Tena niache. Niache. Unajua niache?
Wewe Shakira,
Niache mimi.
Bwana, nawezaje kuua mimi?
Sasa mimi naomba moja tu kwako. Nataka ukachukue kitambulisho cha Mwai.
Cha Mwai?
Huyo Mwai kitambulisho chake ndio nakihitaji. Na wewe ndio umezoeana na Mwai hapa mtaani na ndio utaweza kupata hicho kitambulisho. Usichoke mama, Mwai anakuamini. Wewe ni mtoto wa karibu sana.
Tatizo kuniamini. Iko kitu nachokitaka ndio tatizo kukipata. Usijali, nitafanya hilo jambo.
Mimi nakukubali. Mbona unawaza sana? Unawaza sana. Shida nini? Kuna tatizo? Eti, upate nguvu kidogo. Acha kuwaza, relax basi. Shida nini? Vizuri, umepata nguvu. Sasa nisikilize kwa makini. Kulikuwa na siri nzito aliyefariki kuhusu Cleo, mimi ndo niliyemuua.
Nini?
Usishangae, mimi siwezi kuishi na watu ambao ni wanafiki, masnitch. Zamu yako inafuata.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe?
Habari ndio hiyo. Nilikwambia wewe ndio unafuata. Siwezi kuishi na wanafiki mimi. Lazima wanafiki waondoke, mimi nibaki kwenye hii dunia.
Sisi ni maafisa wa polisi. Kuanzia sasa hivi uko chini ya ulinzi, hauruhusiwi kuongea kitu chochote. Kwa kosa gani? Hili utaenda kutoa kituo cha polisi. Kijana, tulia huko.
Siri inaumiza, siri inatutafuna. Siri oh siri ya nyumba, siri za familia zinatumiza, ila kutoa ndio hatuwezi. Siri, siri, siri ya nyumba, siri zinatumiza, siri zinatugawa, siri zinatua, ila kutoa hatuwezi.